Hata kufanya yoyote, hata kuita government ama hata prison,
N'oleeta mateeka oba gavumenti,
lakini uwezo ni kwa Mungu peke yake.
naye obuyinza obw'enkomekkeredde buli Katonda yekka.
Na uwezo inafika saa gani?
Ate obusobozi buno oba obuyinza bujja mu kaseera ki?
Wakati ambao tunakutanana na Mungu
Buli kaseera bwe tusisinkana ne Katonda,
na tunajinyenyekeza chini ya mguu yake,
olwo ne twekkakkanya wansi w'ebigere bye,
na Mungu ana uwezo wa kubadilisha.
olwo Katonda alina obusobozi bw'okukyusa.
Kwangu na kwako ni jambo ya ole ya mimi na wewe,
Kiri gye ndi naawe zitusanze,
mambo tayari tunakutana na Mungu,
kubanga tusisinkana Katonda buli lukedde,
tayari tuko chini ya neema ya Mungu,
ate tuli wansi w'ekisa kya Mukama.
tunakutana na Mungu mzima,
Tusisinkana Katonda omulamu,
lakini masemo ya Mungu ni ile ile tu.
naye ebigambo bya Katonda tebinnakyuka gye tuli.
Ile unabii yangu wa mwaka jana ya unafiki, unabii yangu wa mwaka jana ufichi inaendelea mpaka leo.
Obunnabbi bwange obw'omwaka oguwedde obw'okwefuulafuula
Sababu gani?
bukyagenda maaso olw'ensonga lwaki?
Na unabii yako inaendelea namna gani? Ile ile moya wiki mwaka ya jana ya mwaka ya juzi.
Tunaagenda tutya mu maaso? Ngize ensobi zaffe buli mwaka Katonda aziddiŋŋana.
Ni kusema tuko ndani ya kanisa ya Mungu, lakini hatujakutana na Mungu.
Kitegeeza tuli mu kkanisa ya Katonda, naye Katonda tulinga abatannaba kumwewa oba okumusisinkana.
Wewe ulikuwa makali mwaka jana, umakali gani inaonekana ndani yako?
Obadde mukambwe omwaka oguwedde, ate mu guno omwaka nawo mu bukambwe weeyoleka okunyooma, okuwemula kukyeyoleka mu bulamu, obutaba na kwagala, obutaba na kisonyiwo.
Madharau gani inaonekana ndani yangu Paulo? Matusi gani inaonekana ndani yangu? Ukosefu wa upendo kunaonekana ndani yangu? Ukosefu wa msamaha kunaonekana ndani yangu? Sababu gani? Na nimekutana na Mungu na niko ndani ya kanisa ya Mungu.
Olw'ensonga lwaki nga tosisinkanye Katonda, nga toli mu kkanisa ya Katonda?
Sema tunafika mahali hapa inakuwa nafasi ya michezo.
Tutuuka wano ne kiba ng'ekifo ky'okuzannyira oba ezzannyo.
Mimi na wewe hatutaki kushuka chini ya Mungu ili apate kutufungua.
Nze naawe tulemeddwa okukkakkana, Katonda asobole okutusumulula.
Sababu wakati ambao tutashuka chini ya Mungu, ile bahari itaanguka.
Akaseera ka Katonda bwe katuuka eri omuntu, ebyo byonna bigwa.
Ukiona kweli Mungu amefanya mengi kwangu na kwako, mahali kubwa kubwa ya uchafu sana tayari ameangusha.
Olaba Katonda by'akoze bingi, ezo empewo embi ennene azisudde, naye obwo obuntu obutonotono lwaki bulemereddwa?
Lakini kwa nini ile kidogo kidogo tunakatala? Sababu tuko ndani ya kanisa, hatujakutana na Mungu.
Olw'ensonga nti tuli mu kkanisa, naye Katonda tetunnaba kumusisinkana.
Waapotre Yesu walikuwa wanatembea na Yesu,
Abayigiriza ba Yesu baatambulanga ne Yesu baba apostles, naye baali tebannaba kusisinkana, baali babeera nabo mu mubiri wamu ne Yesu.
lakini walikuwa wabaya kukutana na Yesu mzima. Na walikuwa naye kimwili, lakini kiroho walikuwa wanajua walikuwa pamoja. Ndio kuna wakati walikamata Yesu, mwingine alikimbia uchi,
Naye bwe baakwata, ky'obalaba bwe baakwata Yesu, omulala yadduka n'agenda mu bwereere, omulala n'amwegaana.
mwingine akamkana. Kumbe Biblia inasema kwangu na kwako,
So nga Bayibuli egamba nze naawe mu
mu Corinthiens 2 5 à 17,
Corinthians owokubiri 5,
wakati tumezaliwa ndani ya Yesu
Corinthians owokubiri 5,
tunakuwa kiumbe kipya,
bwe tusisinkana Yesu tufuuka ekitonde kipya.
yote ya kale imeanguka
16 ku 17.
na upya inaonekana ndani yetu.
Corinthians owokubiri 5 16 17.
Wewe mwenyewe chunguza maisha yako.
Weekenye nno obulamu bwo.
Nimebatiziwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nabatizibwa mu linnya lya Yesu.
Kwa nini hali ya kale ikiangaliki inaonekana ndani yangu
Naye lwaki embeera zo ez'oluvannyuma zeeyoleka mu kaseera kano?
ama ionekana na Mungu? Unasema kwa nini?
Katonda agamba lwaki
Kwa nini wizi gani unaonekana ndani yangu? Hata Mungu anasema pale.
obubbi n'obufere bukyakulimu?
Kwa nini uongo gani nakuonekana kwa mimi na wewe?
Lwaki obulimba tukyabutambuza ng'enjiri paka kati,
Na tuko chini ya neema, tuko chini ya muhuri ya Mungu.
ate nga tuli wansi w'ekisa, nga tuli wansi w'ekisa?
Kwa nini ujanja kuonekana ndani yangu?
Lwaki obufere bukyakulimu?
Mambo ya chini chini, mimi Paulo.
Obuyaayeyaaye, okuyisaayisa ebintu wansi, okukuza?
Bwana asifiwe. Sababu tuko na Mungu,
Olw'ensonga tulina Katonda, naye tetunnaba kumusisinkana.
lakini hatujakutana na Mungu. Tuko ndani ya kanisa, lakini hatujakutana na Mungu.
Tuli mu kkanisa, naye Katonda tetunnaba kumulaba.
Mungu atusaidie na mimi na wewe.
Katonda atuyambe nze naawe.
Ndio maombi yangu mwaka huu mzima.
Kwe kusaba kwange guno omwaka, wabeerewo enjawulo.
Ukuwe utofauti. Ili ya kale namna inazimika, endelee kuzimika kabisa.
Ebiri eby'edda, eby'embeera zaffe ez'edda zizikirire ate tojja kusobola, nange sijja kusobola, awatali kwegamba kwegulumiza kwa Katonda n'okukkakkana.
Mpate kwa kiumbe. Mimi mwenyewe sitaweza na wewe hutaiweza bila intervention ya Mungu, ndani ya kujishusha na kumlilia. Bwana asifiwe. Kugeuza maisha ya mtu kwa Mungu ni mtu kwa tuko taki.
Okukyusa obulamu bw'omuntu eri Katonda ziba nnaku.
Wakati anaona kweli mimi na wewe
Atuuka wadde mwaka gumu.
Hakujaka siku moja.
Teyadda mu lunaku lumu.
Na akuchoka, akukuwa na kasirani na Penina.
Ate teyakoowa, teyafuna busungu eri Penina.
Kama alikuwa kasirani na Penina, kama hatapataka ile mtoto hii.
Singa yafuna obusungu eri Penina, singa teyandifunye mwana oyo Ana.
Kama alipigana kimwili na kama yake inaishia pale.
Singa yalwana mu mbeera z'omubiri, Ana teyandifunye.
Akatafuta kitu gani apate kukutanana na Mungu.
Naye n'anoonya okusisinkana Katonda.
Unakutana na Mungu ndani ya ufungulivu. Na ufungulivu yako sio ya kuisha leo ama kesho, mpaka mwisho wa maisha.
Onaasisinkana Katonda mu kusumululwa, ate n'okusumululwa tekuliiwo leero oba nkya, paka w'oliva mu nsi.
Ndio unakuta mademo fulani fulani iko ndani yetu.
Ky'ova olaba nti tukyalina ensobi.
Paulo mwenyewe Mungu alikuwa anamtumisha na nguvu,
Pawulo Katonda gwe yali akozesa mu maanyi
akapungukiwa akasema yeko Mroma.
n'adda eri mu Rooma.
Ndio anasema mtu ya Yudea alikuwa anajichanganyishiwa.
Yali abuzaabuzibwa.
Kusema ndani ya njia ya Mungu kuna miba na mtego.
Kitegeeza mu kkubo lya Katonda waliyo amaggwa n'emitego.
Yote shetani anaruhusu ipase kuwa pale juu tusiendelee mbele,
Sitaani ategaatega obutegootego muleme kugenda mu maaso,
juu tusipate kufikia ahadi ya Mungu.
muleme kutuukirira ekyo kye bayita ekisuubizo kya Mukama.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Lakini kwetu tu maombi yetu kwa magumu.
Naye kiri gye tuli okusaba.
Njoo najua wazazi ambao wametuzaa, watate ambao walituzaa, walizaa watoto zetu, watoto wazazi wetu
Abo abazadde abatuzadde, abo bajjajja baakuzaala, baazaala bazadde baffe, baali wala nnyo.
walikuwa mbali. Wakasema tutafanya namna yote mtu asikutanake na Mungu.
Ne bagamba tukole kye tusoboka abantu wano eno baleme kumanya Katonda.
Wanakuletea jina ambayo iko blocage kwa maisha yako usiku.
Ne bakuwa erinnya kwegamba nga kye kisiraani mu bulamu bwo.
Utakutana na Mungu namna gani lakini jina yako uko Beelzebul?
Onaasisinkana otya Katonda ng'erinnya lyo ye ggwe Beelzebuli?
Wote biko nakuita wewe senga na uko mwanaume, utakutana Mungu namna gani?
Nga ye ggwe ssenga, ng'ate ggwe musajja weeyita ssenga.
Walikuwa natia jina hii je, tusifike mbali, ikuwe ukuta kwangu na kwako.
Baali bateekawo erinnya eryo nti tuziikire ddala tubeereeyo mu kisenge, mabega g'ekisenge.
Wengine wanatia nakuta jina yako, unajua kwa lugha yenu unasikia kama ni baraka.
Omulala ne bamuwa erinnya nga gw'owuliranga mu butuufu ekyakabi, naye nga Katonda bw'akubikkulira amakulu g'erinnya eryo nga kyandiba kitegeeza ofa bw'otyo.
Wakati Mungu atakufunulia amana ya jina hii, ukufe vile vile. Wanatanguliaka, hawatake mtu apate kubadilisha maisha,
Basooka tebaagala muntu akyuke,
hawataki, wanataka ubaki wewe ile ile tu kama kila siku, hali ambayo ulikuwa nayo kuupagani, ambao ulikuwa kimalaya, unaingia ndani ya mambo ya Mungu, unaendelesha kimalaya, unakufa na kimalaya.
baagala osigale nga bwe wali mu mbeera yo gye walimu mu bukafiiri, mu bwenzi, oyingire nayo mu bwakatonda, ogende maaso nayo ate ofe nabyo bw'otyo.
Hiyo ndio mipango yao.
Y'entegeka zaabwe ezo baamala.
Ile uwizi ambao tulikuwa na kimwili kipagani, tunaingia na uwizi ndani ya mambo ya Mungu, tukufe na uwizi.
Obwo bubbi bwe twali nabwo mu bukafiiri tubuyingize mu kanisa, tubbe ne mu kanisa tufe.
Ndio majina wanatuletea hapa.
Ekyo ky'entegeka zaabwe, ge amannya ge batuwa.
Unasikia sana Masika,
N'owulira omuntu nga bamuyise erinnya Maziga, omulala nga bamuyise Mukasa,
Njabu, unasikia jina unasema iko jina ya faida kwetu,
n'ogamba eryo erinnya lya kabi nnyo, linnya ddungi, ng'olitematema.
wamekufunga. Ndio wakati unaingia kwa Mungu tunakuwa limite,
Naye buli w'oyingira mu Katonda obeera limited, ng'olina by'otasobola tuukako lw'eryo erinnya, kubanga oyo eyakusooka okukuwa erinnya eryo alina kye yali amaza.
tunakuwa limite, sababu mwenyewe alitangulia kukuletea jina alimaliza kazi. Bwana asifiwe. Kuna kabila mwingine Bunia walitaka majina ya kaburi, kaburi abazekaki wanakufaka tu.
Waliyo kabira endala eyo ewaffe Bunia, bawa abantu amannya g'entaana, ate tebakaddiwa, bafa.
Jina ya masikini
Omulala ne bamuyita Masikiini, nga ly'erinnya lye ku kyalo,
hata unapata itaisha tu, afadhali yao inaonekana, lakini yako unajua maana jina yako kuletea.
naye ggwe omanyi erinnya kye litegeeza.
Ndio na leo tuko natafuta kufuata Mungu, tuko natafuta kukutana na Mungu, ile jina yako nakurudisha.
Ky'ova olaba leero tunoonya okusisinkana Katonda, naye eryo erinnya lyo ne likuzza emabega.
Tafuta ukutane na Mungu, ageuze kwanza jina yako.
Noonya osisinkane Katonda. Buli lw'asalawo erinnya lyo, ajja kukyusa erinnya lyo akukakkanye,
Mungu atageuza jina yako, uanze kuishusha, akuumbe upya, upate bwana ne upya.
akutonde buggya, ofune omusajja nga naye
Unajua sisi watu wanajuaka, nimetoka kukidunia, mimi naingia kwa Mungu sasa hivi
atondebwa buggya. Abantu bangi bamanyi nze bwe nva mu nsi ne nnyingira mu Katonda, buli kimu kiba kigenda kikuba bukubi.
mambo yote yanabadilika. Itabadilika na najua lipa yenyewe tulitenda kwa kule. Siko tumaliza deni kule.
Onaakikuba otya nga ebyo bye wakola mu nsi tonaba bisasulira?
Kuna njia na kuna placement.
Wali ekkubo lye tulina oyitamu.
Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana.
Katonda atusaasire.
Ndio vile Mungu alikuwa analetea Abrahamu promesse.
Bw'atyo Katonda bwe yawa Abulahamu ekisuubizo.
Kumbe Abrahamu alikuwa limité kwa jina yake.
Kumbe erinnya lye Abulahamu Lyali kwegamba liri limited.
Malgré kuna promesse, ndugu yangu, kama limite iko, tafuta kwa limite ianguke.
Newankubadde yalina ebisuubizo, naye eri ewaabwe erinnya lye baali baamuwa lino.
Mama, limite itakuwa ukuta kwako kuendelea mbele, itakuwa ukuta kwako hata kubarikiwa.
Erinnya
Mungu anasema Abrahamu anatoka na Loti, anaenda na Loti.
lyali limulemesa emikisa, n'avaayo ne Looti olw'erinnya lye ye mwennyini, erinnya lya mukyala we.
Sababu ya nini? Ya jina yake yeye mwenyewe na sababu ya jina ya mke yake. Sasa mtakuwa mtazala watoto, mtakuwa na watoto kama udongo ya maji.
Ne babagamba, Katonda n'amuwa ekisuubizo, ogenda kuzaala enzaalo lwo lugenda bba ng'obalanga musenyu.
Na jina ya Abrahamu hii na jina ya Sarai, mtazala nani?
Munaazaala ani?
Mtapata nini?
Onaafuna ki?
Ile jina yako asili utapata nini?
Eryo erinnya lyo ery'ekika lye baakunaaza, onaasisinkana Katonda?
Kweli utakutanana na Mungu? Na jina ya Kasozi utafika?
N'erinnya ly'akasozi ng'oli waggulu ku kasolya, n'erinnya eryo onaatuuka?
Na jina ya babibi utafika? Wacha tuendelee kutafuta Mungu.
Tunoonye Katonda.
Wakati Mungu alikutana na Abrahamu mara
Katonda bwe yasisinkana Abulahamu omulundi omulala n'akyusa erinnya lya Abulahamu, n'amugamba, ojja beeranga Abulahamu,
akageuza jina ya Abrahamu. Sasa jina yako itakuwa Abraham. Na mke yako hautamwita na Sarai, utamwita Sara.
mukyala wo tomuyitenga Salaayi, naye ojja muyita Saara.
Mungu ndiye alisema, sio mwanadamu. Pale tayari kadiri Abraham alikuwa anashikamana na Mungu, kadiri alikuwa anajishusha chini ya mguu ya Mungu, haikuwa mwaka mmoja mambili kugeuza jina hii, ilikuwa mwaka na mwaka.
Engeri Abulahamu gye yeekwata Katonda, engeri gye yakkakkana wansi wa Katonda, tegwali mwaka gumu eba ebiri okujja okumukyusa, waali wayiseewo emyaka mingi.
Mimi bana nibatiza jana jina Paulo, mimi nataka nikuwe mara moja Paulo,
Nze juzi juzi wano bambatiza erinnya lya Pawulo, kati njagala kubeera nga Pawulo ow'omu Bayibuli mwezi ssaawa enkya nzuukuke nga nakyuka dda.
nikuwe na matendo ya Paulo mara moja kesho. Bwana asifiwe. Mbatizo na jina ya Debora, sasa mimi ni Debora.
Baakubatiza mu linnya lya Debola, n'ogamba yenze Debola, ng'obunafu bukujjudde, n'ogamba yenze Dawudi, Davidi,
Kuta mzaifu mmoja kubali mmoja. Oh, mimi ndio David. Na Goliath akata anakucheka.
nga ne Goliyaasi akutunuulira n'akusekerera,
Sasa ile mara hii hata David neli waka Goliath ingekuwa na
ng'agamba wadde Dawudi yatta Goliyaasi ogenda omuntu asobole.
kusema kuna processes na kuna étape ndani ya kujishusha na kujielekeza chini ya Mungu.
Kitegeeza nti waliwo process omuntu gy'otuukamu okukyukira ddala okubeera ekyo ekitonde ekiggya.
Muda mrefu Mungu akageuza jina ya Sara na Abrahama,
Oluvannyuma lw'akaseera Saala ne Abulahamu amannya gaabwe gaakyusibwa.
ndio mambo ikaenda badilika
Ky'ova olaba nti ne mu maaso awo buli kimu kyakyuka mu mbeera z'okukkakkana.
ndani ya kujishusha na kujinyenyekeza. Ona maisha yako ni yako
Laba obulamu bwo leero oba obwange.
kweli, tunajishusha.
Mu butuufu tukkakkanye.
Ikala kwa peke tu, mchana ya leo tu,
Sooka weekubemu ttooki, tuula leero ng'olweggulo lwa leero, lowooza olabe engeri gy'ozootambuzaamu obulamu bwo,
yote inapitika leo. Eske iko mzuri?
olabe mu butuufu Katonda wandiba nga omusanyusa.
Autakake tena bwana ongee kunyumba,
Tokyayagala mwami ayogere ewaka,
ataokoka namna gani?
anaalokoka atya?
Autakake tena mwanamke ongee kunyumba,
Tokyayagala mukyala ayogere mu bufumbo,
ataokoka namna gani?
anaalokoka atya ng'oyogera?
Na wakati wa wazazi kama kila siku wonjo ugomvi kunyumba yako,
Banneyiba be banaalabalaba nga buli lunaku muyombanga mu bufumbo, baneebuuza omuntu oba alokoka oba babayombanga buli lunaku, abeevuma buli lunaku.
watakuqualifier nani? Huyu anakutana na Mungu ama na shetani? Mwenyewe anapiganaka kila siku, mwenyewe anatukananaka kila siku. Bwana asifiwe.
Amiina.
Mungu aendelee kutusaidia,
Katonda agende maaso n'otuyamba,
sababu yuko tayari anangoja kukutana nasi mwaka hii,
olw'ensonga nti ateekeddwa okutusisinkana omwaka guno.
lakini inaonekana mimi na wewe tunataka rudia nyuma.
N'ekirabika nze naawe tutandise okukuba reverse.
Tusikubali hewa kama na hii mwaka tena,
Tetwandikkiriza ezo empewo ez'okutuzza emabega.
tutafute kukata hatua.
Tunoonye okukuba enta n'ebigere nga tugenda mu maaso.
Mambo hatua ya kwanza ni yangu na yako. Mungu na uwezo, lakini anangoja wewe na mimi,
Ekisookera, siteepu esooka yange naawe, Katonda ajja nga tumaze kukola ekyo kye tulina okukola.
anangoja mimi na wewe.
Akulinze nze naawe tumuggulire.
Mungu anasikia kitu, anaona yote, anajua mahitaji yangu, anajua mahitaji yangu, lakini anangoja mimi na wewe.
Katonda alaba buli kimu, alaba ebyetaago byo, amanyi ebyetaago byo, akumanyi, naye alinze nze naawe.
Kama tu jitengemana mzuri,
Bwe tuba nga tetunnaba kusalawo bulungi, ajja tuleka
atatuacha pale pale mpaka wakati utakubali kurudia, utakubali mimi na wewe kumpatia roho yetu, sababu roho yetu sahi iko mbali,
paka ng'akaseera katuuse nga tukkiriza, nze naawe nga tukkiriza okumwewa, olw'ensonga nti emitima gyaffe giri wala.
kila mtu mahali yako.
Buli omu wano gw'olaba tuli wala nnyo.
Kweli tukubali, tutafute kurudisha roho yetu kwa Mungu
Tunoonye okudda eri Katonda
ili apate kutusaidia,
asobole okutuyamba,
ili apate kutufungua, ili apate kutuponya, ili apate Kufuata kwa nyumba zetu.
asobole okutusumulula, asobole okutuwonya, Asobole okusumulula
Anangoja mimi na wewe mpendwa.
Atulinze nze naawe.
Zakayo aliona tu Yesu kunakuya,
Zakayo bwe yalaba nga Yesu ajja,
kuonyesha kama hali ya kujishusha,
okulaga okukakkana, Yalinnya waggulu ku kasolya ku muti.
alipanda kwa miti. Alitaka akutanane na Yesu Kristo.
Yayagala asisinkane Yesu.
Lakini watu wanatembea na Yesu, hawataki kukutana na Yesu Kristo, wanatembea tu kuenda tu tuone Yesu anafanya miujiza.
Naye abatambula ne Yesu nga beefudde babawunsa.
Lakini yeye mpagani anasema mimi nataka kukutana na Yesu Kristo, mimi nataka maisha yangu ibadilike.
Naye ono omukafiiri yayagala nnyo okusisinkana Yesu, obulamu bwe bukyuke.
Akapanda juu ya miti.
N'alinnyira akagga ku muti.
Na kuona alikuwa mtajiri kuliko wenyewe wanaokutana na Yesu pale.
Ate waliwo n'abaavu Zakayo be yali asinga obugagga, naye n'alinnya ku muti waggulu.
Objectif yake kupanda kwa miti, Yesu apate kumuona.
Objective y'okulinnya waggulu ku muti yali ayagala Yesu amulabe.
Kama leo objectif yako na wewe tupande kwa miti, hapana miti ya kimwili, lakini tupande kwa maombi, ili apate kuona kweli Esther kuna niomba, wacha nifanye kazi maishani mwake.
Ekigendererwa kyo bw'oba ng'oyagala okunoonya Yesu, linnyisa okusaba Yesu asobole okukulaba.
Kweli huyu dada yuko naona, wacha nifanye kazi maisha yake.
Yesu asobole okukola omulimu.
Yesu akasema shuka,
N'amugamba, kkirira Zakayo, ate leero njagala nnyingire mu nnyumba yo.
na leo mimi nitakuwa mgeni yako. Watu wamejaa pale, lakini mgeni ya mtu ambao walijishusha.
Abantu bangi bajjudde, naye abeekkakkanya.
Kusema kadiri mwaka hii tutaendelea kushuka mbele ya Mungu, atakuwa mgeni yetu ya kila siku, atakuwa mgeni yetu ya saa yoyote.
Guno omwaka gye tunaakoma okwekkakkanya, ajja beera omugenyi waffe owa buli lunaku nga bwe yakyalira.
Malgré multiplication ya vita, kadiri utashuka.
Newankubadde entalo gye tukoma okukakkana,
Na Mungu anasema ataongea. Hawezi nyamaza mwaka hii, na kwangu na kwako.
tagenda sirika
Aongee, tujishushe na tubadilike.
tusobole okukyuka.
Na atakuwa mgeni yetu ya kila siku.
Agenda beera omugenyi waffe owa buli lunaku.
Na kama Mungu mgeni kwa kila siku, kusema kuna heri na furaha kwa nyumba yako,
Kitegeeza nti waliwo essanyu,
kuna uzima na ufungulivu.
waliwo okubikkulira.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unajua watu walitumika,
Omanyi abantu baakola,
kila mtu na njia na kazi yake.
buli omu yajja n'omulimu gwe.
Mbele alikuwa ya kutana na Mungu.
Yali tebannaba kusisinkana Katonda.
Kila mtu kuna makalite yake mzuri na mubaya hapa, ni shetani anajua.
Buli omu alina characters ze ennungi n'embi, ate sitaani abimanyi.
Na kila mtu kuna kalite yake ya mubaya na mzuri ambayo Mungu alijua zamani.
Buli omu alina characters ze ennungi n'embi ne Katonda aziraba.
Mungu alituonaga tangu kutumbi, tangu hatujaingia hata tumbo yetu ya mama Na alikuwa anakuona tangu huku nakomala kutumbo ya mama yako mpaka umefika leo mzima.
Katonda yatumanya nga tetunabayingira mu lubuto lwa maama wo nga tonayingira. Watandika okukula mu lubuto nga nkwekkaanya.
Haiko ifona mama yako, haiko ifona baba yako, ni Mungu.
Si nsobi ya kitaawo, nsobi ya nnyoko oba ani, nsobi yange.
Uko sawa, mimi baba yangu ndio alinifanya hivi.
Oyinza ogamba kitange yankola bw'ati, nnyoko wange yankola bw'ati.
Bibi yangu alinifanya hivi. Wale ambao wana wanakufaka na biko ndani ya wanazaliwa, si wanakomalaka na biko.
Katonda yakumanya. Abantu bameka bazaalibwa
Bwana asifiwe.
osobole okunenya Katonda.
Kusema Mungu aliruhusu, aliona ile vizuri na vibaya, lakini mkono yake ilikuwa juu yako na juu yangu.
Katonda yasalawo embeera eyo, naye omukono gwe gwali ku ggwe, gwali ku nze.
Ndio tumefika hapa.
Ky'ova olaba tutuuse wano.
Kufika yako mahali hapa sio kuwazana.
Okutuuka wano si maanyi go oba busobozi bwo.
Kufika hata mtu alikupeleka, Mungu ndio aliruhusu akufikishe mahali hapa ili upate kusaidiwa.
Omuntu ne bw'aba nga ye yakuleese wano, Katonda yasazeewo asobole okukuleeta wano oyambibwe,
Bwana asifiwe. Ili upate kutanana na Mungu.
osobole okusisinkana Katonda.
Tumeingia makanisa na makanisa.
Oyingidde mu makanisa mangi, osisinkanye bapasita abawanvu n'abampi,
Tumekutana na mapasteri wafupi na mupepele. Lakini tulikuwa tunakutana na watu wa kimwili.
naye tubadde tusisinkana abantu b'omubiri, tubadde tusisinkana ab'embuto abeekusa.
Tulikuwa tunakutana na watu ya waizi walikuwa wanatuiba kule. Hapa tunaingia tunakutana na Mungu mzima ambao uko tayari kufanya kazi kwa ajili ya maisha yako, ambao uko tayari kufungua na mifungo yote ambayo kusumbua maisha yako.
Wano oyingidde osanze Katonda ayagala okukola omulimu mu bulamu bwo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakati mtumishi wa Bwana
Omuweereza wa Katonda
Saulo aliomba barua,
Sawulo we yawandiika ebbaluwa, we yasaba ebbaluwa
akalomba barua, akasema mimi nataka enda kuua watu ku Damascus, watu ya Mungu,
n'agamba, njagala ŋŋende ntemule abantu eyo mu Damascus, ŋŋende mbasibe, ŋŋende mbaleete wano eno eri mu maaso go Kabaka Erode.
niende kuwafunga, niwalete mahali hapa mbele yako Herode. Aende wafunga watu ya Mungu.
Abantu ba Katonda abo ababuulira enjiri, yali tannaba kusisinkana Katonda,
Ilikuwa haya kutana na Mungu, lakini alikutana na Mungu namna mbaya.
naye yasisinkana bubi Katonda.
Sasa wakati alikuwa anaenda
Ono bwe yali agenda
akakutana na nani? Na malaika ya Mungu.
n'asisinkana malayika wa Katonda mu maaso.
Actes des Apôtres
Wano mu Bikolwa by'Abatume ba Acts
9 9 1 8.
9 okuva ku emu okukulukutira ddala.
Ebikolwa by'Abatume 9 okuva ku 1 kulukuta.
Akakutana na malaika ya Mungu.
Tusoma olugero luno we yasisinkana malayika wa Katonda.
Malaika akamuuliza,
Malayika n'amubuuza,
kwa nini unanitesa?
lwaki ombonyaabonya?
Kwa nini unatesa kanisa la Mungu?
Lwaki obonyaabonya ekkanisa ya Katonda?
Akastuka amepigwa, ameanguka chini
Ne yeekanga ng'ali wansi, Sawulo ono nga n'amaaso ge gazibiddwa nga takyalaba.
na macho yake ikafungwa. Alikutana na Mungu namna mbaya.
Yasisinkana Katonda mu mbeera embi.
Mimi naona tunakutana na Mungu namna mzuri.
Nze naawe tusisinkanye Katonda mu mbeera ennungi.
Avantage hata tulivyo. Hata tulifika tu kwa blessé de guerre.
Wadde tuzze mu mbeera y'okubonaabona.
Oh, nilikuwa na pesa, nilipandanga avion, imeisha.
Nze nalina ssente gw'olaba, naliko ne nninnyako ne mu nnyonyi, byaggwawo kati nayanguwala.
Unakuwa na uko mzima.
Ozze oli mulamu mu mbeera z'omubiri, naye mu mbeera z'omwoyo obadde mufu.
Wale ya kimwili, lakini wale ya kiroho tulifika tuko wafu. Mungu ananineemesha turudie kupata uzima mahali hapa.
Katonda akuwadde buwi kisa okusobola otuuka maaso ge, okomewo ofune obulamu.
Turudi kupata uzima mahali hapa. Sasa yeye alikutana akapigwa na macho akafungwa.
Ye yasisinkanya mu mbeera z'omubiri n'amaaso ge ne gaggalwa.
Kile Mungu anarevelea mtumishi wake kwenda ombea mtu fulani mfasi fulani.
Katonda n'abikkulira omuweereza we omu mu kafo akamu agenda amusabire.
Sasa mtu ananyanyasa kanisa hivi, mtu alikuwa na kanisa.
N'omuweereza ne yeekanga omuntu oyo ye yattanga abantu mu kkanisa.
Na kanisa tulio mara ngapi sisi na wewe?
Ate mu kkanisa twatta abantu bameka?
Tunaona kanisa watu ngapi? Kanisa yangu wewe unaingia.
Ekkanisa ezo z'oyingira watta abantu bameka?
Uliua watu ngapi? Sio kusema kupata arme kuua.
Sigamba nti wakwata ekyokulwanyisa n'otta.
Ulimaliza wasichana wangapi wewe kijana kwa kanisa ulikuwa ndani yake?
Abawala bameka be watunuza mu mbuga za Sitaani?
Na wewe msichana ulimaliza vijana wangapi? Huko unahesabu?
Ate gwe omukyala watunuza bameka mu mbuga za Sitaani?
Tunakuwa haraka kujiandikisha kwa waimbaji.
Tubeera bangu nnyo okulamula abalala.
Saa ya kilio ndio mtu unaiona waimbaji.
Essaawa z'okulumbe bwe tumanya abayimbi.
Unaona kwa kanisa seka vete kule.
Omanyi naliko eyo mu kkanisa z'Abakatuliki, abantu eyo baalinga batya nnyo ng'omuntu waafa mu kaseera ako
Unaona kwetu watu walikuwa wanaogopa sana zamani. Sasa kwa muda mtu anakufa. Bataimba, bataimba kufika 3h du matin waimbaji wanapotea.
nga bayimba ne bayimba okutuuka olw'eggulo ggulawo nga tolaba bayimbi.
Munaenda wapi? Desade.
Muba mulugenzeewa?
Vile ndio mlikuwa naua watu kwa kanisa.
Bwe mutyo bwe mwattanga abantu mu nnyimbe.
Naona kanisa hata nje ya kanisa kwa quartier.
Ne mu kaalo eyo watta abantu bameka?
Uli tunaona kama Saul.
Bakumanyi olinga Sawulo.
Lakini Mungu ametuneemisha tukutane naye kwa heri.
Naye Katonda akufuwadde ekisa, naye oleeta okunyooma n'okwegulumiza.
Lakini unaleta kiburi na madharau. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu anatuneemisha kwa heri.
Katonda tuwadde ekisa mu mbeera ennyangu, si mu mbeera y'okutusabula n'okutusakata nga Sawulo.
Sio hata kwa fimbo tukuje tukutane mahali hapa. Tunafika mahali hapa tunakataa kukutana na Mungu.
Otuuse wano naye Katonda n'omwematirirako mu mbeera eri gye walimu enkadde, ne Katonda omwematirirako.
Ile hali ya zamani ile mnataka nilete tena mpaka hapa. Nilikuwa na msika wangu mmoja alikuwa kiwazi.
Omuwala wange omu ye yayatula
Mungu anakuwa neema kali, anasema kweli Mungu anisamehe.
n'agamba Katonda mutuufu, Katonda nsonyiwe.
Mimi nilikuwa napendaka Bwana sana Papa Abraham hivi, Papa Paulo.
Nze nali njagala abawala nga taata Abulamu, nga taata Pawulo abo,
Sasa kabaki. Ametoka na kimalaya kimbia kukia tamani mtu mpaka ndani ya kanisa.
ng'avudde n'okwegomba wabweru w'ekkanisa ne mu kkanisa n'ayingira nakwo ng'ayatula neegomba abaweereza ng'oyo.
Sasa zingine wao usemake.
Ng'oyinza obba nga toyatula, ng'obeereyo nga omuweereza Samwiri omulaba obufaananyi n'obukuba n'obubala.
Unakuwa pale unakufia tu Samuel, unajua Samuel. Naona hiyo mzuri hajafanya harusi. Sio kuna muua tu na chini chini.
Gwe tomanyi nti musajja mufumbo.
Bwana asifiwe. Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe
Atuwezeshe na tubadilishe mwaka hii.
ate atukyuse mu guno omwaka, tutuuke ku nkomekerero y'omwaka
Tufike kwa mwisho wa mwaka. Tusikie Mungu anasema kweli. Hata atasema kitu kingine afadhali ile yenyewe inaonekana kwangu na kwako wewe unajua isisikilike kwanza mwaka hii.
nga ne bw'ayogera ekintu kyonna kitegerekebwe.
Inyo unajua yangu mimi yangu unafiki mambo ya chini chini ile kwa wazi.
Ekyo ky'omanyi nti nze ndi munnanfuusi, nze ndi kino ne kino ne kino, gw'ogambe guno omwaka njagala biggwewo.
Mimi nataka mwaka hii ishe na isha. Unafiki mambo ya chini chini yangu. Yako unajua.
Ebibyo gw'obimanyi ensobi zo, buli omu amanyi enneeyisa ze, nange ezange nzimanyi.
Kila mtu na yake, mimi nasema ya mtu, kila mtu yangu mimi nasema yake. Unafiki mambo ya chini chini.
Ebyo ebintu bye tukwekereza, ebyo ebintu by'obuyaayeyaaye tukola, njagala biggwewo guno omwaka.
Ukorofi ujanja. Mimi nataka iishe mwaka hii nisisikie. Mungu anisaidie, mimi mwenyewe sitaweza.
Katonda nnyamba nneme okubikola, mukyuse.
Anifungue sasa. Na maombi niko naye anifungue.
N'okusaba kwe nnina, naawe obimanyi ebibyo, akusumulule ku ki?
Ona hiyo yako. Akufungue na nini? Saa ya maombi iko usiku.
Essaawa z'okusaba ekiro, emisana nga tusaba Katonda atuyambe.
Saa maombi iko mchana. Apate kutusaidia. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuna kwa nguvu watu kuendelea.
Kibeera kizibu abantu okugenda mu maaso.
Ndio unaona kanisa mingi
Olaba ekkanisa nnyingi abaweereza n'endiga beetooloola wamu.
Watumishi hawa kondoo wanazunguka pamoja. Sasa mtumishi
Bwe bagamba omuweereza,
sasa anasema kondoo utanikuta kwa bureau.
n'agamba endiga ojja kunsanga mu ofiisi yange.
Hapana hata kondoo ya mwanaume ya msichana.
Si omusajja oba omuvubuka anoonyanoonyamu akawalawala awo n'akagamba nsangayo eri mu ofiisi.
Ku bureau. Ku bureau kutafuta nini?
Mu ofiisi mugenze kukola ki?
Bwana asifiwe. Ku bureau kutafuta nini?
Mu ofiisi ogenze kwambulula biki?
Nasikia mtumishi anakuwa na bibi ya pili.
Omuweereza n'ajja n'omukyala owokubiri.
C'est la sorcellerie.
Obwo bwe bayita obulogo.
Yenye Mungu ametusaidia mimi na wewe.
Katonda kyatuyambye nze naawe, bw'aba ng'akuleese wano si kya bwereere.
Kama akuleta bali hapa, sio kwa hasara. Ili afanye kazi kwa maisha yako.
Noonya Katonda akole omulimu mu bulamu bwo, asobole okukola omulimu mu bulamu bw'atusumulule mu mbeera z'omwoyo.
Ili afanye kazi kwa maisha yako. Ili atufungue. Kwa hali ya kiroho tunaona tuko vizuri. Lakini tunafungwa kiwango ya juu na majamaa zetu na vifungo.
Twali twasibibwa
Nje hautasaidiwa.
ewabweru, tojja kuyambibwa.
Ndio wakati walikutana na nani?
Kyova olaba bwe baasisinkana omuweereza wa Katonda,
Mtumishi ya Mungu. Walikutana na wa disciple ya Jean Baptiste.
abaweereza abaali abayigiriza ba Yokaana Omubatizaayo, kyali kintu kya ssanyu.
Unajua zamani ingekuwa heri watu walikuwa wanapata tu success, mimi natembea nyuma ya Jean Baptiste.
Abantu baali balowooza kavimba okutambula ne Yokaana Omubatizaayo.
Mimi natembea nyuma ya Yesu.
Nze ntambula mabega ga Yesu nalaba kyakavimbo, naye tebaasisinkana Yesu wadde n'omulundi gumu.
Lakini hawakutana na Yesu hata siku moja. Mimi natembea nyuma ya Jean Baptiste.
Ng'agamba ntambulize ndi mutume wa Yokaana Omubatizaayo,
Na kwa Jean Baptiste yeye hakutana hata na Yesu siku moja.
naye nga ne Yokaana Omubatizaayo Yesu tamulabanga.
Sasa tumaka habari kumuuliza, eske iko mwende kumuulize ile ndio Yesu yenyewe Masia yeye alikuwa anakuja.
Ng'atuma obubaka mugende mubuuze, oyo Yesu y'oyo gwe baayogerako eyalagirwa oba ng'ate ye yabatiza Yesu?
Si ndio alimbatizaka. Kusema alimbatizaka lakini hakutana na Yesu.
Kitegeeza yabatiza Yesu naye teyamusisinkana.
Bwana asifiwe. Si akasema sauti kutoka mbinguni, ndio nisikia ndio na akaona njiwa anakuya.
Olwo Yokaana yalaba enjiibwa ng'eva mu bbanga n'eddoboozi ne liva mu ggulu nti oyo omwana wange gwe nkyasinze okwagala.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa.
Naye ebintu bya Katonda bino si byangu.
Mambo ya Mungu sio mchezo. Atusaidie.
Katonda atuyambe.
Akatuma tu eske yule mwenye anafanya muujiza ndio Masia beko
Olwo ng'awandiika ebbaluwa abuuza, agituma, mugende mumubuuze y'oyo Yesu omwana wa Katonda yayogerebwako oba?
Hakuna kukutanana na Yesu. Mwanamke Herode akasema mtoto lomba tu kichwa yule tukule.
Omwana wa Herode ne bamubuuza, saba ekintu kyonna ky'oyagala.
Sasa wakati watu wa Mungu wamekuja,
N'asaba omutwe gwa Yokaana.
wanakutana na wadisiple.
Abantu ba Katonda nga bazze ne basisinkana bano abayigirizwa ba Yesu.
Tembea kwa makanisa,
Tambula tambula mu makanisa wano,
ulize tu, mnajua Roho Mtakatifu?
obabuuze, mumanyi Omwoyo Mutukuvu?
Zale mama yako utasema Roho Mtakatifu hakuwa tena.
Awo naagenda mu kkanisa emu gye bayita Katonda Katonda Mulungi, bajja kugamba nti
Sasa abasema mambo ya nabii haikuwa tena.
ebintu by'obunnabbi tebikyaliyo, obunnabbi bwaggwawo.
Na Biblia inasema proverbe, kanisa ambao hakuna ufunuo ni kanisa ambao wanatembea bila frein.
Ng'ate Bayibuli egamba nti ekkanisa etali mu kubikkulirwa, kwegamba y'ekkanisa eritambulira mu kizikiza, tewakyali kubikkulirwa.
Utakuta watumishi wako wanacheza na wakondoo, utakuta watumishi wako wanaimba wakondoo, hakuna ufunuo. Lakini nasema kwa unabii haikuwake tena.
N'obunabbi bagamba bwakoma ku Yesu.
Sasa mshaka pata habari ya Roho Mtakatifu.
N'obabuuza, mwali muwuliddeko ku Mwoyo Mutukuvu?
Actes des Apôtres 19, 19, 177.
Ebikolwa by'Abatume 19 awo, Ebikolwa by'Abatume 19 okuva ku 1 paka ku 7, okuva ku 1 paka ku 7.
Mshapata ta ufunuo hata mshasikia ta Roho Mtakatifu.
Wali owulidde ku Mwoyo,
Mshapata roho mtu ya Roho Mtakatifu.
Omwoyo wa Mukama?
Wakasema ile moya hatuyasikia.
Ne bagamba nti ekyo ekimu tetukiwulirangako yadde.
Au amuyasikia na Mungu anafanya kazi ya Mungu.
Temuwulirangako ng'ate mukola mu kkanisa ya Katonda.
Amuyasikia na mlikuwa mnatembea na Jean Baptiste.
Tonnaba kuwulira ku Mwoyo Mutukuvu nga wali otambula ne Yokaana Omubatizaayo.
Mungu wa disciple.
Oli mutume wa kika ki gw'atafunanga Mwoyo Mutukuvu?
Amuyasikia habari ya Roho Mtakatifu. Waliwabatiza ubatizo gani?
Bababatiza mu kubatiza ki?
Ubatizo ya Maria.
Ogwa Mariya Omutukuvu, mu Kitaffe, oyo Pawulo, Omwana, mu linnya ly'Omwana oyo Moize,
Kwa jina la Baba ambao ni Paulo, kwa jina la Mwana ambao ni Moize, kwa jina la Roho Mtakatifu ambao ni Chapelet.
erinnya ly'Omwoyo Omutukuvu oyo ow'akabonero.
Walisema ili ilikuwa ubatizo ya kutayarisha kukuja kwa Yesu Kristo, ubatizo ya repentance.
Ne bagamba nti okwo kwali kubatiza okw'okutegeka okujja kwa Yesu, okwali okubatiza okw'okwenenya.
Lakini Ili mpate kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo juu ya maondoleo ya dhambi, juu ya kusamehewa kwa dhambi yenu yote.
Naye walina okubatizibwa mu linnya lya Yesu kwegamba okuggyawo ekibi kyo kyonna.
Kusema kama walikubatiza kwa jina la Baba na la Mwana, uko mbali na nguo yako Yesu,
Bwe baba baakubatiza mu linnya lya Taata, mu linnya lya Paatiri, ery'Omwana n'ery'Omwoyo,
atakuyaka nao siku gani?
oyo Paatiri olimulaba ddi?
Leo tumepewa neema. Jana tulikuwa mbatizo,
Leero tufunye ekisa, jjo twabadde mu kubatiza,
watu wakakubali
abantu ne bakkiriza ne basalawo okusisinkana Yesu, okubatiza erinnya lya Yesu.
kukutana na Yesu Kristo ndani ya ubatizo ya kwa jina la Yesu. Ni jambo ya heri sana,
Kintu kya kwesiimisa, kintu kya ssanyu.
ni jambo ya furaha. Lakini kwetu wenyewe tumebatizwa jana,
Naye ffe abaabatiziddwa ejjo
tunaanza vita.
tutandise olutalo,
Bwana asifiwe. Tunaanza vita,
tutandise ssematalo owookuna wamu ne Sitaani Lusifa.
tunaanza vita na shetani. Yesu wakati alitoka kwa maji,
Yesu bwe yava mu mazzi bw'ati, Omwoyo wa Mukama yamukulembera mu ddungu,
Roho ya Bwana ilibeba ku desert, wakaenda pambana na nani? Na shetani.
eyo gye yasisinkana Lusifa omusota.
Shetani hakuweza juu Yesu alikuwa Mungu.
Sitaani teyamusobola kuba ye yali Katonda.
Sasa na wewe ujue asili ya kwenu umesimama,
Ate manya nti naye eby'ekika kyewammwe biyimuse,
ambao atake upate kukutana na Yesu physically, ambao atake upate kufunguliwa, upate kubadilishwa, uwe na kiumbe kipya na
tebaagala osisinkane Yesu, tebaagala osumululwe obeere ekitonde ekiggya.
ambao Mungu anaomba mimi na wewe
Ate nze naawe
kutoka ndani ya kuzuba sasa,
tuve mu mbeera z'okuloba,
tutafute kumsogelea kila siku,
tuve mu kumunoonya bulijjo,
tumtafute usiku kama vile na mchana,
tunoonye Katonda ekiro n'emisana
ili aendelee kutuvukisha maetape na maetape.
asobole okutubuusa amadaala buli lunaku.
Bwana asifiwe. Na sisi ambao tulibatizwa zamani,
Katonda ate naffe abaabatizibwa
kweli tukiangalia kwa msimamo yetu,
tukyali mu kuyimirira kwaffe oba?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unajua nikitembea hapa mimi nashangaa
Omanya nti bwe ntambula wano
Uganda isionaga watu wanatukana kwa dunia sasa Uganda.
sirabangako bantu bakyasinze okujerega ng'ab'omu Buganda wano,
Uganda isionaga.
sirabangako.
Na kitu ya huzuni,
Ate ekintu ky'ennaku,
unakuta na wazazi
ogenda osanga abazadde
wanaita mtoto yake mbizi gwe,
ayita omwana mbizi gwe,
mbwa gwe.
mbwa vva wano.
Na wakati unafungua kinywa unasema kitu kama wewe mtu ya Mungu,
Ate gwe omuntu omuzadde oba omuntu wa Katonda buli lw'oyatula omwana wo obeera omubatiza biki ebyo?
unapatia mtoto yako kitu gani? Unajua emblem ya Uganda ni ndege,
Omanyi akabonero ke Uganda kye bayita eŋŋaali.
kinyo mingi
Eŋŋaali erina akamwa akawanvu kwegamba.
na nguvu hakuna. Bwana asifiwe. Kinyo mingi na nguvu hakuna.
Kwegamba Bannayuganda tulina akamwa akawanvu okwasaamirira okwo.
Mungu atusaidie mimi na wewe, sisi wa Uganda ile mahali ipate kutoka ndani yetu.
Katonda atuyambe nze naawe eyo embeera ey'okutambuza.
Ya Mkongomani wanajigeuzaka ni simba ni chui.
Abazayire nabo balina akabonero kaabwe.
Ndio mtu saba chui, mtu makali, mtu aeleweke kwa makali, akwe mfupi mrefu makali.
Omusanga nga bataddeko eno gye bayita leopard eyo.
Kwa nini kuna nifuata?
Engo lwaki bikugoberera?
Kwa nini mahali kunafuata mimi na wewe?
Ebyo ebintu ebyo kugamba ebyekika bitugoberera.
Dawa ni kujitoa kwa Mungu, kujishusha, atusaidie na kutuwezesha kumsikia na kumtii,
Ffenna ffenna okwewaayo eri Katonda, okwekkakkanya, Katonda asobole okutuyamba okuwulira n'okugondera
ili apate kufanya kazi maisha yetu.
eri obulamu bwaffe.
Wacha Mungu atubariki.
Katonda atuwe omukisa.
Amen.
Amiina.
Mhubiri alikuwa wazi.
Omubuulizi ayogedde buli kimu.
Mungu apate tena kukubariki
Katonda atuwe omukisa
na kuzidisha tena ufunuo na mafuta.
ate atujjuza amafuta.
Amen.
Amiina. Okuva ku emu ssatu okuva ku emu nti abantu b'edda
Zamani tulikuwa wawizi, wa malaya, wa kusengenya, hali yote mbaya ilikuwa ndani yetu.
akaseera kaffe kali akedda tubadde nga bantu bakuvuma, babwenzi, bakuttiŋŋana, naye kati tukyuse, twekyuse.
Lakini sasa tuibadilishe, tujibadilishe. Amen.
Amiina.
Mungu anatuita kubadilika, hatua ingine kwa yetu mimi na wewe, kwa kuachana na maovu, na Mungu atatusaidia kuwa na mwisho mzuri zaidi, kutulia na kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana, kama vile mhubiri wetu aliweza na kusema, acha neno ianguke kwenye udongo mzuri,
Katonda atuyita tukyuke nze naawe okuva ku bibi ebyo, Katonda asobole otuyamba okukkakkana wansi w'ebigere bya Katonda ng'omubuulizi waffe w'atugambye. Leka ekigambo ekyo kigwe mu Kumala pulogulaamu yaffe.
Mungu akubariki kwa presence yako kuja
Katonda akuwa omukisa olwa purezensi yo gw'alabiseeko leero okumunoonya olunaku lwa leero.
kumtafuta siku ya leo. Amen. Nitakusihi ushangilie kwa presence ya Roho Mtakatifu.
Engalo tuzikube okwaniriza Omwoyo Omutukuvu oyo atambudde wamu naffe.
Yuko ndani ya anza nasi na amekuvisha ukiwa mzima. Shangilia, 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 hauko tena mzima, ila kuna kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amaze mulamu mwaniriza engalo zikubibwe mu linnya lya Yesu.
Amen. Na tunashukuru pia wote ambao walikuwa na roho ya utayari ya kubatiziwa.
Bonna babadde n'omwoyo omweteefuteefu okubatizibwa, oweebwe omukisa.
Tutaonana nao siku ya Mungu. Amen. Hivi Mungu awabariki nyote, na mama mjakazi atabariki taifa, na nyuma hapo utatoa sadaka yako.
Katonda abawe omukisa. Maama omuweereza ajja kuwa omukisa.
Amen.
Tunabariki tena jina lako kwa wema wako na upendo wako wa ajabu uliokuwa juu yetu, tukisema tena asante ambao uliweza na kuruhusu siku ya leo tuweze na kuwa na tuweze tena kuonekana mbele zako, kwa kuna wengi ambao waliweza na kutamani wawe mahali hapa, lakini haikuweza na kuwezekana.
Webale olunaku lwaleero tusisinkanye bangi bagadde babeere wano, naye tebyasoboka.
Ndio maana tunasema asante, ulienda pamoja nasi kama Alfa na uliendelea katikati yetu ukijitumikia, ukiponya, ukifungua na kubadilisha kama vile Emmanuel, na umeweza kumaliza pamoja nasi kama vile Omega.
Tukwebaza kubanga otandise naffe, n'otambula naffe paka saawa zino.
Hivi tunasema jina lako libarikiwe tena litukuzwe milele.
Erinnya lyo ligalamizibwe, liyimusibwe.
Asante kwa neno lako ambalo ni uzima tena kwetu na tena ni baraka lenye kushuka na kufungua maisha yetu.
Webale olw'obulamu,
Asante kwa chombo ambao umeweza na kutumikisha kupitia hiyo neno.
webale olw'ekigambo,
Bwana, endelea kumimina tena mafuta, endelea tena kumimina ufunuo.
webale olw'ekigambo ky'otatusumulula.
Kesho kutwa hapa endelea kuonekana na kujitukuza kwa ajili yao.
Kisirwale kaya nabo kiseera
Shida zao wewe mwenyewe ndio unaziona. Endelea kutatua shida zao, matatizo.
babanyire
Bwana uweze na kupokea jibu wakiweza na kukusifu.
nabo
Na asante sisi ambao tumeweza na kupokea. Acha yale ambao moja kwa moja amepokea, ikiwa ni uponyaji, ikiwa ni ufungulivu, ikiwa ni baraka, naendelea tena kuitrampena na damu ya Yesu na ifinika tena ndani ya damu ya Yesu, waweze na kuiona ndani ya maisha yao, waweze na kuiishi Bwana, ili wapate na kushuhudia uwezo wako.
na kusaidia. Kwa Yesu abana ile minene
Tunarudi nyumbani, acha hatua ya kwanza iwe yetu, ya pili iwe yako, ya tatu iwe malaika wakishangilia Bwana, ili tuweze na kufika kwa amani na kila tukiendelea kushukuru.
waka iwo kere na mirembe
Moja kumi sadaka ni neno lako, na uko ndani ya neno lako.
uliwa
Acha wenye kutoa iwe baraka kwao, na hiyo miujiza kadiri wanavyonyoshwa, na hivi hivyo waweze na kupokea kutoka kwako. Tunakiri amani yako salama kimya endelee kuzidishwa juu ya watoto wako, na damu yako zaidi ikiendelea kufunika kwa yote, tukikuomba na kushukuru ni katika jina tukufu ya mkombozi wetu Yesu Kristo. Amena.
Twende na amani ya Bwana na Mungu atubariki. Sadaka na moja kumi.